Na mtazamaji wa Trend TV bwana, Harmonize Konde Boy siku ya leo ameanza kwanza kwa kusambaza picha zake mpya kabisa akiwa amevaa nguo za kijeshi, yani kwa lugha nyepesi kabisa mtaani wanasema magwanda. Kwa hiyo Harmonize bwana ameonekana akiwa amevaa magwanda, na kwa kifupi tulivyoona tu hizi picha tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba directly hapa bwana Harmonize anaashiria kwamba anakuja na kazi nyingine mpya, na hii ni behind the scene. Alikuwa labda anashoot music video ya nyimbo ambayo ameitoa hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Kidedea.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of my.
Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba Harmonize ameposti hizo picha alafu akaandika kwamba Big Friday in the game, alafu akaweka pale hashtag Kidedea na emoji za video, akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii ndio Ijumaa kubwa kabisa katika mziki wa Bongo Flava. Lakini pia alivyoweka tu hashtag ya Kidedea tukawa tumeshaelewa kabisa na hizo emoji za video, tukajua kabisa kwamba hii ni music video ya wimbo wake wa Kidedea alikuwa anashuti na huenda ikatoka siku ya leo Friday, yani Ijumaa. So of course baada ya kuposti hivyo tukaona wadau mbalimbali wakiwa wamepokea hizo picha kwa bashasha kweli kweli. Kwa mfano Mwijaku akaposti akaandika kwamba bwana, ipo siku tutazungumza lugha moja Konde na tutazungumza lugha moja na Konde, endeleeni kuwa wagumu kuelewa somo hili la mziki kwenu nyinyi Gen Z.
This is a long road we crave.
Lakini pia vile vile kuna mtu hapa akaja akauliza kwamba bwana, kwenye ile Big 3 ya Bongo Flava Harmonize bado yupo? Alafu akauliza hapa bwana, kwenye listi ya wasanii watatu wanaofanya vizuri zaidi kwa sasa hivi katika mziki wa Bongo Flava bado Harmonize yupo au ameshatolewa? Kuna mtu amekuja kuuliza.
The fear itself.
Stan Bakora naye pia ameposti picha za Harmonize akiwa amevaa nguo hizo za kijeshi, kisha akaandika kwamba bwana, Mungu azidi kukuweka bosi wangu Harmonize, maana kila mtu anajivunia uwepo wako kwenye kiwanda hiki cha mziki.
That's how I do.
Stan akaendelea kusema kwamba na tunatumaini sana na wewe, maana una uwezo mkubwa sana na kila mtu anasadiki hilo. Lakini pia hapa kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana, ninachokiona huyu jamaa hataki kabisa tulale nyumbani. Alafu akaja hapa akaandika chini kwamba star wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Harmonize ametangaza ujio wa video yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Kidedea atakayoitoa siku ya Ijumaa hii. Lakini pia akasema kwamba bwana, itakumbukwa kwamba kuwa star huyo sasa hivi yuko kwenye maandalizi ya mwisho kabisa ya kuachilia pia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la 31 the Album.
We are gonna.
Harmonize ameshare picha mpya kabisa ambazo zinadaiwa ni miongoni mwa kile kinachoonekana kwenye video hiyo ya wimbo wake mpya wa Kidedea.
I wanna feel the love.
Peji nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti, wameandika kwamba bwana Harmonize kwenye picha mpya za Harmonize akiwa kwenye mtoko wa kijeshi, msanii wa Bongo Flava Konde Boy jeshi akiwa ametupia gwanda hapa. Vipi angekuwa mwanajeshi kweli? Unahisi kwamba Konde angekuwa na cheo gani? Hiyo ni peji nyingine imekuja kuandika hivyo. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba baada ya muda mfupi tu kupita tunaona kwamba it's official, Harmonize Konde Boy bwana tayari ameshaweka kipande cha video yake ambayo amesema kwamba ataitoa mnamo saa ameandika atasa alafu akaweka pale saa 1:30 masaa ya Afrika Mashariki. Yani akiwa anamaanisha kwamba Harmonize bwana anataka kutoa video yake mpya kabisa mnamo saa 1 leo Ijumaa.
Need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of my.
So Harmonize bwana ametangaza ujio wa video yake mpya kabisa, lakini kwa jinsi ambavyo maandalizi yalivyokuwa yanaonekana, tukiachana na yeye kuvaa sare za kijeshi, lakini pia vile vile tumeona watu wakiwa wamebeba gari, alafu hilo gari bwana Harmonize yeye ndo amekuja kusimama au amekuja kukaa mlangoni. Yani kuna vipande vya watu bwana vimebeba gari, alafu then Harmonize Konde Boy akiwa ametokezea kwenye mlango wa gari hilo, which ni moja kati ya shoti ambazo zimewashangaza watu wengi sana. Watu wengi sana kiukweli wamebaki mdomo wazi kuona kwamba Harmonize bwana imekuwaje akiwa amebebwa ndani ya gari. Yani kuna watu kweli wamejitolea kubeba gari ili mradi tu Harmonize aonekane anashuti hiyo video akiwa yuko ndani ya hilo gari ambalo limebebwa.
Lakini tunajua kwamba haya ni mambo tu manjonjo ya director na kama unavyoelewa ni kwamba director Kenny ndiye aliyeshuti hii video ya Kidedea ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo it's obvious kwamba hizi bwana ni editing tools za director Kenny ambazo amezifanya ili mradi tu kutengeneza shock value kwa mashabiki na wadau ambao wanafuatilia au wanaosubiria hii video mpya kabisa ya Harmonize Konde Boy.
Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
So kwa kifupi ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamebaki tu mdomo wazi baada ya kuona Harmonize akiwa amening'inia kwenye gari, lakini video tayari imeshatoka na pia vile vile wadau bwana wamekuja kuizungumzia hiyo video. Comment tumeona ni nyingi, kila mtu akiwa anamsifu Harmonize. Kwanza kabisa ngoma audio imefanya vizuri, lakini pia vile vile director Kenny amefanya poa zaidi katika swala zima la music video ya hiyo ngoma. Bwana, video imeshutiwa maeneo ya Dar es Salaam katika magorofa, nadhani kama sikosei inaweza ikawa ni maeneo ya Kariakoo hivi ambapo bwana imeshutiwa katika mandhari ya Uswahilini, mambo ya kucheza kamari na nini, vitu kama hivyo. So ni moja kati ya video ambazo kiukweli imekuwa na ubunifu wa hali ya juu, madrone shot ya kutosha, lakini warembo pia walikuwemo humo ndani, miuno kama yote.
Run the night away. Now we are
Kwenye upande wa muonekano, visualizing ya hii video kiukweli ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana kuona kwamba kuna mpaka mafarasi humo ndani, magari na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumemwona Chino Kid pamoja na Dogo Noma, na wenyewe pia wameshow love katika hii video, na wenyewe pia walikuwepo pale kwa ajili ya kucheza ngoma hiyo ya Kidedea kutoka kwake Konde Boy. Yeah, so kwa kifupi bwana tunaweza kusema kwamba video mwanzoni kabisa au shoti nyingi sana ambazo tumeziona katika hii ngoma zimeshutiwa majira ya mchana, which ni kitu kizuri sana, sio kwamba labda eti kila video lazima ishutiwe usiku, hapana. Katika video hii hapa ya Kidedea bwana tumeona imeshutiwa majira ya mchana sana sana, lakini pia vile vile wameonyesha baadhi ya matukio ambayo tumeyaona katika baadhi ya vionjo ambavyo Harmonize mwenyewe alikuwa ameviposti katika ukurasa wake wa Instagram. Wakina Mudi Mnyama wameuza humu ndani bwana, vidali nini, lakini pia vile vile kuna hii shoti ambayo imewaacha watu wengi sana mdomo wazi, shoti ya mabouncer wakiwa wamebeba gari alafu Harmonize akiwa yuko ndani ya hilo gari. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewashangaza watu wengi sana.
forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Yeah, so kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Director Kenny amejitahidi sana katika hii ngoma, ubunifu ambao ameuonyesha ni wa hali ya juu, lakini pia chupa limeenda kweli kweli, na wadau pia wanaonekana kabisa kwamba wameridhika na wamefurahia release ya hii video ya Kidedea. Kama umeicheki basi weka maoni yako katika comment section, tuambie ni kipi ambacho kimekuvutia. Kama una maoni yoyote weka hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.